Lini tena?
Nimesikia. Ngoja kwanza.
Hii.
Haiwezekani bwana.
Ehe. Ah, tufafanulie.
Hivi ni kweli au?
Imekaaje?
Oza.
Imekaaje sehemu ya ngapi?
Ya 8.
Ya 8.
Yeah.
Tunaga sehemu 8 kwenye Imekaaje bwana, haiwezekani.
Tunaweza tukabadilisha hata zikawa 8 fresh tu. Sasa bwana, kutokea hapa nchini Tanzania, najua mtakuwa mmeshapita pita huko kwenye mitandao ya kijamii Instagram, mmeona kile ambacho amekiposti Rayvany kupitia Instagram account yake pamoja na baadhi ya members na mashabiki pia kwenye Instagram.
Ndio. Ndio.
Aliposti picha pamoja na video ya tuzo ya YouTube. So mi nikatamani sana aweze kushare na sisi kupitia HIT ZONE siri ya hiyo zawadi na ni kipi ambacho kimetizamwa ama ni vigezo vipi ambavyo vimetizamwa mpaka yeye akawa ametunukiwa hiyo tuzo ambayo tumeiona kupitia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Rayvany.
Zawadi niloshinda ni ya YouTube Award ambayo wanaita play button kutoka YouTube. Na hiyo unapewa baada ya watu wengi kutembelea, wakiwa wanatembelea wengi channel yako. Na channel yako ya YouTube ikiwa inatembelea sana, kwa kuna award ambayo wanakupa. Na kigezo kingine ambacho ni cha muhimu pia sana ambacho wanaangalia kama umepita subscribers laki na kuendelea, so unapata ile award. Pia ukifika milioni na kuanza kuendelea, pia kuna award nyingine tena ambayo ni ya grade ya juu zaidi. So hii ni ya grade ya kwanza ambayo ni ya kupata kuanzia laki kwenda mbele. Kwa hiyo ni kutokana na mashabiki wengi wanaopitia page yangu, I mean wanaopitia channel yangu, wanaangalia video zangu, interview zangu na kila kitu ambacho nakuwa nakiupload YouTube.
Lakini kwenye channel yake kama yeye.
Kama yeye.
Okay.
Umeona? Lakini vile vile mimi nikataka nifahamu sasa yeye ameipataje? Ni nani kampelekea ama ameenda kuichukua wapi hiyo award kama award ambayo tumeiona kwenye ma Instagram huko?
Alifanikisha ni IT ambaye huwa ana deal na channel yangu, ambaye ndo yuko active pia. Anacheza cheza na email, anaitwa Kim. So Kim ndo mtu ambaye ameweza kufanikisha mpaka imefika award, kwa sababu pia kuna wiki ambazo zinatolewa kama wiki 13, 12 kama sikosei, mpaka uweze kuipata award yako. So inatakiwa una communicate nao. Kwa hiyo ndo mtu ambaye ame communicate nao mpaka ameweza kuifikisha award mikononi mwangu.
Kwa hiyo sasa usipowasiliana nao
Basi inakuwa imetoka,
Na wiki ngapi?
Wiki amesema wiki 12, 13.
kama 12 hivi.
Muda mrefu.
Muda mrefu hivi.
Muda mrefu sana, lakini
Ina nini hiyo award mpaka itumie wiki 12?
Ndio hapo sasa mimi nikataka tujuze kwamba hiyo award inakuja na nini? Ni kile tulichokiona kwenye video ama kuna kitu kingine ambacho wanakiambatanisha kwenye hiyo award?
Yeah, award imekuja kama ulivyoiona, kwa sababu toka naifungua nimepost video. Kwa kama ilivyokuja ndivyo ambavyo muonekana pale na ndivyo ambavyo niko nayo mimi. Kama jinsi ambavyo umeiona ile video wakati naipokea, iko vile vile.
Mkwanja vipi, ulikuwepo au? Au mkwanja wenyewe unatuma kwenye account?
Amna, ndo hiyo hiyo kama ilivyo. Sasa hapo ndo mengine hawezi sema. Ila tu la mwisho, sasa nikataka tujue amepewa hiyo tuzo si ndio, lakini sasa hiyo tuzo imelenga ni wimbo upi, labda kuna wimbo mmojawapo ama ni kitu gani?
Yeah.
Huyu hapa.
Kuipata hii award sio kwa nyimbo, ni kama nilivyoongea. Naweza kusema ni kwa video zangu zote, interview zangu zote ndizo zimesababisha mimi kuweza kupata, kwa sababu kila ninapotoa video subscribers wanaongezeka, kila ninapoposti clip subscribers wanaongezeka. So ni kuanzia kwetu mpaka Makulusa.
Okay.
No.
Haya bwana, huo ndo mchongo mzima kutoka kwake Rayvany.
Hongera bwana, tujampa hongera kwanza. Mzinga wa heshima kwake tafadhali.
Mzinga, mzinga.
Yes. Mzinga wa heshima.